الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. الحديث 35 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره 3 مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qal: qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tahasadu, msihusudiane. La tahasadu, msihusudiane. Wala tanajashu, wala msizidishiane thamani ya bidhaa, wala msizidishiane thamani ya bidhaa. An-najash an yazida, kama fassara Sheikh huna, an yazida fi sil'a wa huwa la yuridu shiraaha. An yazida fi sil'a wa huwa la yuridu shiraaha, lakin yuridu al-idrara bil mushtari au naf'a al-ba'i' au al-amrayn ma'a. Najash ni kuzidisha mtu ambaye hanunui, lakini azidisha thamani tu ya ile bei. Ye hanunui, azidisha thamani tu kwa ajili ya kumnufaisha muuzaji mwenye kitu na kumdhuru yule mnunuzi, kama wale wenye katika auction zile, si 3,000 wao wazidisha 3,500, kule akisema 4,000 yeye azidisha 4,500. Huyu hanunui, huyu ndio anafanya bai'un najash, ni haramu. Shafahamu? Kwa ambaye hanunui kuzidisha ni haramu. Ama ambaye anahitaji kile kitu azidisha bei ili akipate yeye, si haramu. Lakini huyu ambaye azidisha bei thamani na hanunui, ndio wale wanaitwa nini kule, simsara wa madalali wa kuongezea vitu hao. Hawa sasa ndio ni haramu, ndio najash. Fahimu? Wala tanajashu, msizidishe thamani ya bidhaa. Wala tabaghadhu, wala msichukiane. Ay la yabghadh ba'dukum ba'dha. Wala tabaghadhu, wala msichukiane. Wala tadabaru, wala msikatane. Wala tadabaru, msikatane, yani vile kuwa mtu hamwamkui mwenzake wala hamwangalii, ndio tadabur. Yakulu Sheikh, imma fi dhuhuri bi an yuwalliya ba'dukum ba'd dhahra ba'd, au la tadabaru fi rai, msikatane. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, wala wasiuze baadhi yenu juu ya bei ya baadhi nyingine. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, wala wasiuze baadhi yenu juu ya bei ya baadhi nyingine. Nini maana yake hii? Ni kwamba mtu ataka kumuuzia mtu, wewe ukamwambia usinunue kwake, mimi nitakupunguzia bei. Mahali pana wauzaji wengi, huyu wamsikia amuuzia fulani kwa shilingi 10, wewe wamwambia usinunue, mimi nitakuuzia kwa 8 au kwa 9. Hii ndiyo wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni inyi waja wa Allah ni ndugu. Almuslimu akhul muslim, muislamu ni ndugu wa muislamu mwingine. La yadhlimuhu, hamdhulumu.
Wala yakhdhuluhu, wala hamkoseshi nusra. Wala yakhdhuluhu, wala hamkoseshi nusra. Wala yakdhibuhu, wala hamsemei, hamwelezei urongo. Wala yakdhibuhu, wala hamwelezei urongo. Wala yahqiruhu, wala hamdharau. Wala yahqiruhu, wala hamdharau. Attaqwa hahuna, taqwa iko hapa. Wayushiru ila sadrihi thalatha marrat, na Mtume anaashiria kwenye kifua chake mara tatu na kusema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, mara tatu. Bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, inamtosha mtu kuwa ni shari kumdharau ndugu yake Muislamu. Bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim, inamtosha mtu kuwa ni shari kumdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslimi ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, kila Muislamu kwa Muislamu mwingine ni haramu damu yake na mali yake na heshima yake. Ni haramu damu yake, yani kumuua ni haramu. Wa maluhu, na ni haramu mali yake, yani kuichukua mali yake kwa kumnyang'anya au kwa dhulma. Wa irdhuhu, na heshima yake ni haramu kumvunjia heshima, ni haramu pia kumvunjia heshima. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah fi sharhihi ala hadha alhadith yaqulu qawluhu sallallahu alayhi wasallam la tahasadu, ay la yahsud ba'dukum ba'dha, la yahsud ba'dukum ba'dha. Wama huwa alhasad? Qala ba'du ahli alilmi alhasadu tamanni zawali ni'mati llahi azza wa jalla ala alghayr, سواء كانت النعمة مالا أو جاها أو علما أو غير ذلك. Ni kutamani kuondoka neema ya Allah azza wa jalla kwa mtu, sawa ilikuwa neema ile ni mali au ni cheo au ni ilmu au vinginevyo, watamani iondoke neema ile, hiyo ndio inaitwa hasad. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-hasadu karahatu ma an'ama Allahu bihi ala al-ghair wa illam yatamanna az-zawal, ni kuchukia ile neema ambayo Allah amemneemesha mtu mwingine. Nafsi ya kuchukia ile neema ndiyo hasad. Wa illam yatamanna zawal, hata asipotamani kuondoka. Nafsi ya kwamba wachukia kwa nini yule ana gari, kwa nini yule ana neema fulani, hiyo ndiyo hasad. Yaqulu Sheikh, wa min almalumi anna man lazama alkaraha an yatamanna zawal, lakin كلام الشيخ رحمه الله أدق، فمجرد ما تكره أن الله أنعم على هذا الرجل بنعمة فأنت حاسد. Pale unapochukia tu ile neema ya mwenzako tayari wewe ushamuhusudu, hata kama hukutamani nini iondoke ile neema. Wazi hadha. Wa in lam tatamanna zawalahu au zawalaha. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam wala tanajashu, wala tanajashu ay la yanjushu ba'dukum ba'dha, asizidishe baadhi yenu kwa baadhi nyingine thamani ya bidhaa. Wa hadha fi almuamalat. Yaqulu walmunadasha fi albay' an yazida fi as-sil'a wa huwa la yuridu shira'aha lakin yuridu al-idrara bilmushtari au naf'a al-ba'i'i au al-amrayn au yuridu al-amrayn, yuridu al-idrara bilmushtari wa yuridu naf'a al-ba'i'. Mithalu dhalika, uridat sil'atun fi as-suq fasamaha rajulun bi 100 riyal. Sama ni ile kufanya kubageni ile. Fasamaha rajulun bi 100 riyal. Hadha ar-rajulu as-sa'im ta'adda alayhi rajulun akhar wa qala bi 110, zada bi 110, qasduhu al-idrar bihadha as-sa'im wa ziyadatu ath-thamani alayhi.
Maksudio yake ni kumdhuru huyu mtu anayetaka kununua bimia, na pia ziyadata thamani alayhi, kumzidishia thamani. Hadha huwa najash. Fahimtum? Fahadha najash. Wa rajulun akharu raa rajulan yasumu sil'atan wa laysa bainahu wa baina as-sa'imi shay, lakin as-sil'a li sadiqin lahu fa arada an yazida min ajli naf'i sadiqihi al-ba'i', fahadha haramun wala yajuz. Mmefahamu hii? Ha? Rajulun akhar, mtu mwingine kamuona mtu yeye apiga bei na mwenzake, walaysa bainahu wa baina saimi shay, hakuna baina yake na baina huyu mtu kitu chochote, lakini ile bidhaa ni ya rafiki yake, ni ya rafiki yake. Sasa anataka kuzidisha thamani kwa ajili ya mnufaishe nani? Yule rafiki yake muuzaji. Hii pia ni haram, ni najash, la yajuz. Shafahamu? Hana mapatano yoyote na yule baye, lakini ni rafiki yake yule baye. Kaona auza kitu, akaona azidishe ile thamani kwa ajili yule rafiki yake apate manufaa zaidi na ile thamani ya bidhaa. Wa rajulun thalith arada al-idrara bilmushtari wa naf'a al-ba'i aidan, ataka kumdhuru yule mnunuzi na kumnufaisha yule muuzaji. Fahadha aidan haram, hii pia ni haram. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam wala tabaghadhu, ay la yabghadh ba'dukum ba'dha, la yabghadh ba'dukum ba'dha, wasichukie baadhi yenu kwa baadhi nyingine. Walbaghdha'u la yumkinu ta'rifuha, ile kuchukia haiwezekani kukielezea. Yaqul ta'rifuha lafdhuha kalmahabba walkarahia, taarifu yake ni lile lafdhi lake la karahia. Walmaana la tasau biasbabi albaghdha, msikundue zile sababu za chuki na kuchukiana. Wa idha waqa fi qulubikum bughdun liikhwanikum fahrisu ala izalatihi wa qal'ihi min alqulub, ikitokea kuchukia chuki katika nyoyo zenu kwa ndugu zenu, basi fanyeni pupa kuondosha chuki hizo na kuzitoa kabisa katika nyoyo. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam wala tadabaru, ay imma fi dhuhur bi an yuwalli ba'dukum dhahra ba'd, kwa kupana migongo, au la tadabaru fi rai, au msikatane katika rai, maoni, bi an yattajiha ba'dukum nahiya wal ba'du al-akharu nahiyatan ukhra, baadhi yenu wakafuata upande huu na baadhi nyingine wakafuata upande ule. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, asiuze baadhi yenu juu ya bei ya baadhi nyingine. Yaqul mithalu dhalika ra'aita rajulan ba'a ala akhara sil'atan bi'ashara, umemwona mtu kamuuzia mwingine bidhaa kwa shilingi 10. Faataita ila almushtari, ukienda kwa yule mnunuzi ukamwambia ana a'taituka ana u'tika mithlaha bitisa, mimi nitakupa kama hiyo kwa shilingi 9. Huyo sasa atakuuzia kwa 10, mimi nitakuuzia kwa 9. Wamwambia nani? Mnunuzi. Hii ni haramu, ni haramu. Au u'tika khairan minha bi'ashara, au nitakupa kitu bora kuliko hicho alichokupa huyu kwa hizo hizo 10. Pia hii ni haramu. Sawa. Fahadha bai'un ala bai'i akhihi, hii ndiyo bei juu ya bei ya ndugu yake. Wa hadha haram, na hii ni haram. Fahamu? Na kuna kinyume chake, usinunue juu ya kununua kwa ndugu yako. Ni vipi? Ni mtu kununua bidhaa ukamwambia yule muuzaji, mimi nitainunua kwa shilingi 50, huyu kakupa 20, mimi nitakupa 50, mrudishie, mwambie akurudishie. Unaona? Ni haramu hivyo hivyo. Sawa? Hii pia ni haramu.
Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, wa kunu ibadallahi ikhwana, ay siru mithla al-ikhwan, kuweni kama ndugu. Wa ma'lumun anna al-ikhwana yuhibbu kullu wahidin minhum li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, falmuslimuna kulluhum ikhwa, innama almu'minuna ikhwa. Falidhalika an-nabiy sallam harisun ala izalati kulli sababin lilbaghdha'i baina almuslimin. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam ibadallah, hadhihi jumla i'tiradhiyya, almaqsudu minha alhathu ala hadhihi alukhuwa, kuhimiza huu ndugu wa Kiislamu. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, almuslimu akhul muslim, ay mithlu akhihi, almuslimu mithlu akhihi almuslim fil wala'i wal mahabba wan nushi wa ghairi dhalik. Qawluhu la yadhlimuhu, ay la yanqusuhu haqqahu, la yanqusuhu haqqahu bil udwani alayhi au jahdi ma lahu, سواء كان ذلك في الأمور المالية أو في الدماء أو في الأعراض أو في شيء. قوله ولا يخذله، أي لا يهضمه حقه، asimvunjie haki yake, fi mawdhi'in kana yuhibbu an yantasira lahu, asimvunjie haki yake. Mithaluhu an yara shakhsan madhluman yatakallamu alayhi adh-dhalim, fayaqumu hadha ar-rajulu ويزيد على الذي يتكلم عليه ولا يدافع عن أخيه المخذول، لا يدافع عن أخيه المظلوم، مع أن الواجب نصر أخيه، واجب huyu amnusuru yule ndugu yake, lakini hamnusuru wala hamtetei ndugu yake. Wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu, ay la yukhbiruhu bilkadhib, la yukhbiruhu bilkadhib, alkadhibu alqawli au alfi'li au alkadhibu alqawli au alfi'li, la yakdhibuhu. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, wala yahqiruhu, ay la yastasghiruhu, hamdharau, wayara annahu akbaru minhu wa anna hadha la yusawi shay'an. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, at-taqwa hahuna, yani taqwa Allahi jalla wa azza fil qalbi wa laysat fil lisan. Taqwa Allahi azza wa jalla fil qalbi wa laysat fil lisan wala fil jawarih, wa innama al-lisan wal jawarih tabi'an lil qalbi, al-lisan wal jawarih tabi'an lil qalbi. Fahimtum? إذا كان القلب خاشعا فاللسان كذلك تكون خاشعا والجوارح تكون خاشعة. هذا هو معنى تقوى الله عز وجل في القلب، وإنما اللسان والجوارح تابعان للقلب. ولذلك مر بنا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، ألا وهي القلب. فالقلب إذا كان صالحا فالجوارح واللسان تكون صالحة. القلب إذا كان فاسدا كذلك الجوارح تكون فاسدة. قوله ويشير إلى صدره ثلاث مرات، يعني قال التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، تأكيدا لكون القلب هو المدبر للأعضاء. القلب هو المدبر والمتصرف للأعضاء. قوله صلى الله عليه وسلم كل المسلم على المسلم حرام، ثم فسر هذه الكلية بقوله دمه وماله وعرضه. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه.
Yani annahu la yajuzu intihaqu dami linsani wala malihi wala irdihi. La yajuzu intihaku dami linsani wala malihi wala irdihi, kulluhu haram. Wazi. من فوائد هذا الحديث أولا أن الحديث العظيم ينبغي للإنسان أن يسير عليه في معاملته إخوانه. هذا الحديث العظيم ينبغي للإنسان أن يسير عليه على هذا الحديث في معاملته إخوانه. كيف يعامل إخوانه؟ ينبغي أن يسير عليه في معاملته إخوانه كما سار هذا الحديث، لأنه يتضمن توجيهات عالية من النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ثانيا تحريم الحسد، لقوله صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا. هنا الشيخ يقول هل النهي عن وقوع الحسد من الجانبين أو من جانب واحد؟ هل النهي عن وقوع الحسد من الجانبين أو من جانب واحد؟ Je, hii kukatazwa kutokea hasad ni kwa pande mbili zote au kwa upande mmoja tu? Aljawabu min janibin wahid, kwa upande mmoja tu. Yani lau faradhna insanan yuridu an yahsuda akhahu wa dhaka qalbuhu salibun la yahsudu sara hadha harama. Lau tukadiria kwamba mtu ataka kumhusudu ndugu yake na yule moyo wake ni salimu, umesalimika na hasad, shafahamu, la yahsudu, huyu hahusudu, sara hadha harama, itakuwa hii ni haramu, itakuwa hii ni haramu. Yani imetokana na upande mmoja tu, huyu ataka kumhusudu huyu ni haramu. Yaqulu fayakunu at-tafa'ulu hahuna fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam la tahasadu laysa min shartihi an yakuna min janibaini. Hili neno la Mtume la tahasadu, msihusudiane, nini maana yake? Yani huyu asimuhusudu huyu na huyu asimuhusudu huyu. Sasa anasema hii si lazima, si lazima kwamba ile hasadi itokane na huyu na huyu, hata ikitokana na mmoja tu, huyu mwingine hahusudu, lakini huyu amuhusudu huyu pia ni haramu. Ushafahamu? Hasa ila tahasadu imekuja kalima tahasadu ni kwamba kwa wawili au kwa wengi, hawa wasiwahusudu hawa, lakini si lazima kwamba wote wawe wanahusudiana, sio lazima. Inaweza itakuwa ikawa hawa wanahusudu hawa hawa, lakini hawana hasad, pia itakuwa ni haramu hawa kuwahusudu wengine. Ushafahamu? Alfaida thalitha tahrimu almunajasha walau min janibin wahid, kuharimishwa hiyo munajasha, hiyo kuzidisha thamani ya bidhaa. Tahrimu almunajasha walau min janibin wahid, japokuwa kwa upande mmoja. Wasabaqa anna an-najasha fil bay' huwa an yazida fi sil'a wa huwa la yuridu shiraaha, ni kuzidisha katika thamani ya bidhaa na huku yeye hataki kununua. Wadharabna lihadha amthila, tumepigia mifano. Yaqul walakin law anna ar-rajula yazidu fi sil'a min ajli an yarbaha minha, mtu anazidisha katika thamani ya bidhaa kwa ajili apate faida, bimaana annahu la yuriduha bal yuridu ribha minha, bali anataka faida ya bidhaa hiyo. Falamma irtafa siruha tarakaha, ilipopanda bei yake akawacha. Fahali yuaddu hadha najasha, je hii pia inahesabiwa ni najash? Aljawabu la yuaddu hadha najasha, hii haihesabiwi kwamba ni najash. Lianna hadha lahu gharadun sahihun fi ziyada, Huyu ana lengo sahihi katika ziada, wa huwa iradatu takassub, ni kupata ile takassub mali. Yaqul wa hadha yaqau kathiran minan nas tu'radu as-sil'a wal insanu laysa lahu raghbatun fiha wala yuriduha walakin ra'aha rakhisa faja'ala yazidu fiha, ameiona ile bidhaa ni rahisi akawa anazidisha thamani, hatta balaghat thamanan la yara ma'ahu anna fiha ziyada faida tarakaha. Fanaqulu hadha la ba'sa bihi li'annahu lam yurid idrar al-akharin bal innama dhanna anna fiha faida falamma ra'a anna la faidata tarakaha. Alfaida arrabi'a annahyu an at-tabaghudhi, annahyu an at-tabaghudhi, kuchukiana, kukatazwa kuchukiana. Wa idha nuhiya an at-tabaghudhi umira bitahabi, inapokatazwa kuchukiana inaamrishwa nini? Kupendana. Wa ala hadha fatakunu hadhihi aljumla mufidatan li shay'ain, itakuwa jumla hii inafidisha kwa mambo mawili. Alawwal annahyu an at-tabaghudhi wa huwa mantuquha, kukatazwa kuchukiana, na hii ndiyo mantiki ya hadithi, ndiyo iliyotamkwa na hadithi. Wathani al-amru bitahabubi wa huwa mafhumuha, ni kuamrishwa kupendana, na hii ni mafuhumu yake. Mantuq ni ile kutamka kwamba la tabaghadhu, msichukiane. Mafuhum ni mafahamio ya kutochukiana nini? Msichukiane ina maana gani? Mpendane. Kwa hiyo hii ndiyo mafuhumu. Walakin idha qala qail kaifa natasarrafu fi at-tabaghudh walbaghdha walmahabba laysat biikhtiyari al-insan, asema vipi tutasarraf katika kuchukiana? Wakati kuchukiana na kupenda hii si khiari ya mtu, sio khiari ya mtu. Walihadha lamma dhakara alulama rahimahumullah anna ar-rajula almutazawwija li akthari marra yalzamuhu al-adlu qalu illa fi al-mahabba, mtu mwenye kuoa zaidi ya mke mmoja, mtu mwenye kuoa zaidi ya mke mmoja lazima afanye uadilifu, lazima afanye uadilifu. Illa fil mahabba, isipokuwa katika mahabba. Sawa, mahaba hawezi kufanya uadilifu, haiwezekani. Fahamu kitu cha mahaba hawezi akafanya uadilifu katika mahaba, kwamba ampenda mke huyu kama anavyompenda huyu, hicho ni kitu hakiwezekani. Shanifahamu? Wa'allalu dhalika bianna almahabba la yumkinu as-saytarata alaiha, wakatoa illa kwamba ile mapenzi haiwezekani kuyatawala, kwamba huyu wampenda kama unavyompenda huyu, hiki kitu hakiwezekani. Wakadhalika albaghdha, vile vile kuchukia. Faljawabu ala hadha an naqula almahabbatu laha asbab, yale mapenzi yana sababu zake. Walbaghdha laha asbab, na ile chuki na kuchukia pia kuna sababu zake. Fabtaid an asbabi albaghdha, kwa hiyo jiepushe ukae mbali na sababu za kuchukia. Wa akthir min asbabi almahabba, kithirisha sababu za kupenda. Tafahamu? Jiweke mbali na sababu za kuchukia na ukithirishe sababu za kupenda. Famathalan idha kunta abghadta shakhsan, ukiwa umemchukia mtu, liannahu amila amalan ma, kwa sababu alifanya jambo kadhaa. Fadhkur mahasinahu, taja mambo yake mazuri, hatta tuzila anka hadhihi albaghdha, mpaka uziondoshe hizi chuki. We kumbuka zile yale mahasini yake, mambo yake mazuri. Wa illa satabqa ala ma anta alayhi min baghdaihi, vinginevyo utabakia na hiyo hali ulionayo ya kumchukia. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radiya minha khuluqan akhar. Muislamu mwanamume hamchukii muislamu mwanamke.
Akichukia kwake tabia fulani huridhia kwake tabia nyingine. Shafahamu? Mtu akioa mume asimchukie mke wake, asimchukie mke wake kwa tabia fulani, sababu anapochukia tabia zile kuna tabia nyingine ampenda. Shafahamu? Kuna tabia nyingine azipenda kwake. Kwa hiyo asimchukie kwa tabia hizo zote. Maadam ana tabia moja anayoichukia, zile tabia nyingine anazipenda, basi hii pia asiichukie. Hamjafahamu? Ha? Kwa mfano mtu kaoa mke lakini hajui kupika vizuri, hajui kupika vizuri. Sasa umume atapenda ile kwamba hajui kupika? Atachukia, atamchukia kwa tabia hii kwamba hajui kupika, lakini tabia nyingine ile ya usiku anaipenda. Ile tabia ile ya usiku ile anampenda mwanamke wake kwa tabia ile. Sasa asimchukie kwa sababu kuna tabia nyingine anaipenda. Umefahamu vizuri? La yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radhiya minha akhar. Ay la yabghadhi ar-rajulu zawjatahu li'annaha asa'at fi khuluqin wahid, bal yuqarin in kariha khuluqan minha radhiya minha khuluqan akhar. Kadhalika almahabba, vile vile mapenzi. Yadhkuru biqalbihi ma yakunu sababan limahabbati ar-rajul min al-khisal al-hamida wal-adab al-aliya wa ma ashbaha dhalik. Mtu akumbuke katika moyo wake yale ambayo itakuwa ni sababu ya kumpenda yule mtu katika sifa nzuri alizonazo na adabu tukufu wa ma ashbaha dhalik. Falbaghdha'u laha sababun walmahabbatu laha sabab. Chuki na kuchukia kuna sababu zake na kupenda kuna sababu zake. Falyaf'al asbab almahabba, mtu afanye sababu za kupenda. Waliyajtanib asbab albaghdha, na ajiepushe na sababu za kuchukia. Alfaidatu alkhamisa annahyu an tadabur. Annahyu an tadabur, Mtume anasema wala tadabaru, msikatane. Kwa hiyo Mtume anakataza tadabur, kukatana, sawaan bil ajsami am bil qulub, sawa kwa miili au kwa nyoyo. Atadabur bil ajsami ni vipi? An yuwalliya al insanu dhahrahu dhahra akhihi, ni mtu kumpa mgongo ndugu yake. Amemuona ndugu yake akampa mgongo, manake asimuone, akaangalia kando, akaangalia shughuli zake. Hii pia ni haramu, lianna hadha suu adab, hii ni tabia mbaya. Wayadullu ala adami ihtimamihi bihi, hii inafahamisha kutomtilia umuhimu yule ndugu yake, wa ala ihtiqari lahu, na kumdharau. Wayujibu albaghdha, hii inasababisha baghdha, kuchukiana. Watadaburu alqalbiyu, kuchukiana kwa moyoni, bi an yattajiha kullu wahidin minna ila jihatin ukhra, ni kila mmoja katika sisi kuelekea upande mwingine. Bi an yakuna wajhu hadha yamin wa wajhu hadha shimal, kuwa upande wa huyu ni upande wa kulia na upande wa huyu ni wa kushoto. Wayatafaraghu an hadha wujubu lijtimai ala kalimatin wahida biqadri limkan. Watu wakijikinga na hayo itakuwa ni wajibu kukusanyika juu ya kalima moja kwa kiasi cha uwezekano. Alfaidatu sadisa tahrimu bai'i rajuli ala bai'i akhihi, ni kuharamishwa kuuza mtu juu ya bei ya ndugu yake. Wa mithaluhu sabaqa dhikruhu fi sharh. Yaqul wa hal hadha yashmalu ma kana ba'da zamani alkhiyar wa ma kana fi zamani alkhiyar au khasun fima idha kana dhalika fi zamani alkhiyar. Je, hii inakusanya ile hali iliyokuwa baada ya zama za khiyar, khiyarul bai' ile kwamba wameuziana kitu halafu wakaekeana khiyari kwamba wewe nenda zako kwa muda wa siku tatu, nenda kafikirie hicho kitu, ukiona kwamba cha kufaa utakaa nacho, Kwa muda wa siku 3. Ukiona kwamba hakikufai kirudishe. Hii ndiyo khiyar, hii ndiyo khiyaru sharti. Na kuna khiyaru majlis, kwamba wewe kiangalie, ukitoka tu hapa basi huwezi kukirudisha tena. Hii ni inaitwa khiyaru majlis. Ukiondoka hapa dukani, ukitoka nje huna haki tena ya kurudisha. Hii inaitwa khiyarul majlis. Mfahamu? Kwa aljawabu fi hadha lilulamai qawlani. Alqawlu alawwal anna tahrima albay' ala bay' akhihi idha kana hunaka khiyar, ni ikiwa kuna khiyari. Liannahu idha kana hunaka khiyarun tamakkana min fasakhi albay', ikiwa kuna khiari yule mnunuzi ndipo anapopata nafasi kuifasihi ile bei na kuichangua. Wa amma idha lam yakun khiyarun fala haraja. Alqawlu athani anna tahrima bai'i ar-rajuli ala bai'i akhihi yashmalu ma kana fi zamani al-khiyar wa ma kana ba'da zamani al-khiyar. Hii inakusanya iliyokuwa katika zama za khiyari na iliyokuwa baada ya zama za khiyari. Tumepigia mfano hiyo tahrimu al-bay' ala bai' akhihi, tumepigia mfano huko nyuma. Alfaidatu sabia wujubu al-ukhuwati al-imaniya, wajibu wa undugu wa Kiislamu, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam wa kunu ibadallahi ikhwana. Walakin kaifa yumkinu an yuhadditha al-insanu au an yuhditha al-insanu hadhihi al-ukhuwa, vipi itawezekana mtu kuanzisha huu undugu? Aljawabu an yabtaida an kulli tafkirin fi masawi ikhwanihi, ajiweke mbali na kila fikra za kuwafanya yani za ubaya wa ndugu zake, aziweke mbali fikra za ubaya wa ndugu zake. Wa an yakuna daiman yatadhakkaru mahasina ikhwanihi, awe daiman anakumbuka mambo mazuri ya wale ndugu zake, hata yaalafahum, ili awazoee. Wayazula ma fi qalbihi min alhiqdi, na ili iondoke ile hikdi iliyo katika moyo wake. Wa min dhalika alhadaya, fa inna alhadiya tudhhibu as-sakhima wa tujibu almawadda. Zawadi inaondosha hiyo chuki na kuwajibisha mapenzi. Wa min dhalika alijtimau ala alibadat, kukusanyika juu ya mambo ya ibada, na hasa hasa ala salawati alkhamsi, kukusanyika juu ya sala tano, waljumaa na sala za Ijumaa, wal a'yad na Idi. Fa inna hadha yujibu almawaddata wal ukhuwa, hii inawajibisha mapenzi na undugu. Wal asbabu kathira wal mawani'u aidan kathira, yajibu an yudafi'a al mawani', mtu inapasa azuie hivyo vizuizi vya undugu. Alfaida thamina anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma amara an nakuna ikhwanan bayyana hala almuslimi ma akhihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoamrisha tuwe ndugu akabainisha hali ya Muislamu pamoja na ndugu yake. Tisa, anna almuslima ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, Muislamu kwa Muislamu mwingine ni haramu damu yake na mali yake na heshima yake. Alfaida alashira annahu la yajni alayhi biayi jinaya turiqu dama, asimkosee kosa lolote la kumwaga damu, au biayi jinayatin tanqusu almal, au kosa lolote litakalopunguza mali, sawaun kana bidawa ma laysa lahu au biinkari ma alayhi, sawa ni kwa kudai mambo ambayo hanayo, bidawa ma laysa lahu au biinkari ma alayhi, au kukanusha yaliyonayo. Alhadi ashar tahrimu irdhi almuslim, kuharamishwa heshima ya Muislamu.
Yani ghaibatahu, kumsengenya. Faghaibatu lmuslimi haram, kumsengenya muislam ni haramu. Wa hiya min kabairi dhunub, na kusengenya ni katika madhambi makubwa. Kama qala Ibn Abdil Qawi fi mandhumatihi, waqad qila sughra ghaibatin wa namima wa kiltahuma kubra ala nafsi Ahmada. Waqad qila sughra ghaiba wa namima wa kiltahuma kubra ala nafsi Ahmada, yote hayo mawili ni makubwa, ghiba kusengenya, wa namima na kutia fitna. Asema imesemwa sughra ni madhambi madogo, ghiba kusengenya, wanamima na kutia fitna. Wakiltahuma kubra, kila moja katika hayo mawili ni katika madhambi makubwa. Ala nafsi Ahmada, kwa nafsi ya Imamu Ahmad. Kwa hiyo hayo ni madhambi makubwa hayo, ha? Ghiba na namima ni katika madhambi makubwa. Yakfi hadhihi alfaida.